Shemeji. Kumbe sio yeye, au umekuja na mzungu. Shemeji Mau. Shemeji Mau. Shikamoo.
Marahaba.
Shemeji. Shemeji umevaa raba. Ah! Shemeji hadi begi.
Niache bana. Wewe vipi?
Hadi begi shemeji. Ndio umetufuata eh? Eh? Shemeji mjini ya kuongopi. Ndio umetufuata? Eh? Shemeji. Shemeji umevaa begi. Ah, shemeji umependeza. Kwa shemeji yangu leo ni jini.
Ina maana unasema umfahamu yule?
Ah, sio kama simfahamu. Yule kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Hans the Great ndo alikuwa mtu wake.
Haya. Tunaondoka wote mjini safari hii shemeji, uondoke peke yako.
Sasa kuna kipindi fulani akaanza kunisumbua na mimi nikaona kwa mimi sinaga urafiki na hawa wanawake hichi kijiji.
Ukuja na mzungu, nakuja huko huko. Shemeji yangu.
Ina maana ile ndo amekung'ang'ania kihivyo, yani shemeji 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 shemeji.
We, yule dada ni mcharuko yule. Yule. He. Wewe twende, si upo hapa kijijini, utamuona.
Sasa
Akili yule hana yule.
yani mtu ndo hata kama hivyo mnajuana kihivyo, ndo unamng'ang'ania hivyo hivyo jamani, mtu kweli wa kijijini.
Washamba, mimi nakwambia wewe utawaona.
Karibuni.
Asante. Mambo.
Poa, karibuni. Niwasaidie nini?
Tusaidie nini wakati hapa mimi ni nyumbani kwetu?
Nyumbani kwenu ndio maana nimeuliza. Niwasaidie nini?
Mama yupo?
Mama?
Mama Kabichi, mama yangu mimi yupo.
Alikuwepo muda si mrefu lakini alisema atarudi.
Hajakwambia kaenda wapi? Hey.
Wow, mwanangu.
Mama. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Zamani mwanangu, yani.
Saidia begi.
Ah, kweli mama ni muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Mpaka huku kumebadilika sasa hivi.
Baba. Haya.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Mama naye una haraka, hata usubiri. Mama, huyu bwana ni mtu ambaye nilikuwa naye kule mjini wakati nasoma.
Sawa.
Mama naye hata hujaachaga bwana.
Kuachaga nini? Mila na desturi lazima zifuatwe mwanangu.
Sawa basi mama. Huyu nilikuwa niko naye mjini kule, amekuwa msaada sana kwangu katika siku zote nilizokuwa nasoma. Nimetoka naye mjini, nimemwambia aje kupaona nyumbani.
Sawa sawa.
Aje kupaona nilipotokea mimi, aje kumwona mama yangu na mazingira ya ujumla.
Sawa, haina shida nyumbani.
Aha.
Karibuni basi nani.
Asante.
Karibu ndani.
Oh, msahau ndizi.
Utazileta bwana wewe. Mao.
Mama.
Za huko mjini.
Ah, nashukuru Mungu mama. Mjini mambo yameenda hivyo. Kama miaka ile tumeenda kuanza kusoma mpaka sasa hivi Mungu kajalia tumemaliza. Ndio kama unavyoniona hapa nimerudi. Ila naona sasa hivi kijiji kimebadilika.
Kimebadilika sasa hivi, watu wanakuja mmoja baada ya mwingine, wanajenga tu. Wanajenga tu.
Kama hapo kwenye kiwanja cha Mzee Kalinga hapo ninaona wameshaanza kupandisha na block hapo.
Watu wenye pesa zao mwanangu wanajenga kwa mmoja baada ya mwingine.
Ah, we acha tu. Mwenyezi Mungu naye atujalie na sisi tuweke block hapo.
Ni kweli.
Aya.
Mama bwana.
Mhm.
Mama, kama nilivyokuambia, mimi wakati niko kule nasoma kidogo kuna mambo waga, kuna ugumu kwenye kusoma.
Mm.
Na sasa unajua ukiwa mwanafunzi kuna changamoto sana za kifedha, mambo ya kula. Basi nilipitia mambo mengi sana magumu.
Pole mwanangu.
Asante sana mama. Lakini Mungu si Asumani.
Mm.
Alitokea Feti. Feti alikuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Mhm.
Lakini huyu Feti ni majina tu ya ujana, ila anaitwa Fatuma.
Eti Fatuma. Ili feti ili afunye vijana. Mhm.
Basi mama, Feti alikuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Asante mama, nashukuru.
Usijali mamangu. Unajua binadamu tumeumbwa na kusaidiana.
Ni kweli.
Kwa sikuwa na budi kumsaidia mwenzangu.
Basi mama, Feti amenisaidia sana, yani mpaka yani yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha mpaka mimi kuwa hapa, mpaka namaliza chuo narudi. Na ndo kama nilivyokuambia muda ule kuwa aliposikia tu nakwenda nyumbani akasema lazima aje nyumbani aje kukuona.
Mungu akupe, akulipe badala, yaani na akupe moyo huo huo.
Amina.
Kwa hiyo nimekuja hapa ili na yeye nimekuja kumtambulisha
Mm.
mimi na Feti mama, kutokana na ule ukaribu ambao tuliuanza mpaka leo, mimi na Feti tuko kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo amekuja hapa na mimi kwa nia na madhumuni pia ni ya kumtambulisha kwako.
Hakuna shida mama. Karibu mama.
Asante.
Feti, huyo ndo mama Mau huyo. Ukisikia mama Mau hicho chuma hicho.
Nimefurahi kumuona.
Mm. Karibu mama, jisikie kama upo nyumbani.
Asante. Asante.
Mm. Haya ndio maisha yetu mama.
Naye ataanza kwenda kuchimba chimba miogo hapo kwa mzee nani hapo, mzee Ngonyani.
Alafu nitaka kusahau, kuna kuku wako nilikuwekea hapa jogoo, utamfukuza mwenyewe kwa mapolini huko.
Jogoo la kula kushiba.
Yaani jogoo la kushiba ba.
We hilo sasa hivi tu nionyeshe nilifate bwana.
Linacheza huko mapolini, utakwenda kulitafuta
Kwa hiyo itakuwa mboga ya kesho.
leo.
Leo jioni. Tena ndakafeti aingie jikoni leo.
Na mimi nitashukuru baba.
Unajua dada nini? Kwanza nimefika nilivyoona mlango umefungwa nikajiuliza ukaenda wapi? Kwa umeenda umekuja na kuni tano jamani. Ish.
Hey, ungejua nilipozipata hizo kuni au usingeniambia nimekuja na kuni tano. Kuna mapoli sasa huku sasa hivi ya kukata kuni.
Ah, wewe uvivu dadangu.
Zile nyingi sana. Wewe tena nimeshukuru.
Sasa nimekuja mara moja hapa, kuna taarifa nataka nije nikupe kwa sababu unaweza ukapika chakula kingi hapo kikabaki dadangu. Mimi nitachelewa kurudi.
Umeenda wapi?
Kwa mpataki pale, si unajua kuna kazi alinipa sijaimaliza.
Mimi najua umeshamaliza, kumbe siku zote ulikuwa hujamaliza.
Ah, bado. Kwa hiyo ukipika pika saizi yako bwana, mimi nimeshiba.
Hey, ulikuwa unatembea kwenye akili zangu. Kwanza nimeamka sijisikii vizuri, alafu nilikuwa nawaza tu kukupikia. Maana nimeamka na polo langu nikawa naanza kusongea tena wewe ugali. Kwa nashukuru tu. Umenirahisishia kazi leo.
Uwe na mvivu.
Uvivu wapi bwana?
Ah, sasa kingine, unajua dadangu mimi nakupenda sana. Usione kama labda nakuchunga chunga ukasema huyu kaka ana matatizo gani huyu? Hapana. Kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu nakupenda. Na wewe unafahamu kabisa tangu mama alipofariki alisisitiza upendo. Kwa hiyo ndo maana mimi nakupenda dadangu.
Kaka, unajua upendo ni tunu ambayo tumeanzishwa na wazazi wetu.
Hivyo tunabudi kuitunza na kuilinda. Sasa mimi nafurahi unanipenda sana na najua unanipenda, hata mimi nakupenda sana kakaangu.
Usijali, na amani inapatikana kwenye upendo. Pasipokuwa na upendo hakuna amani.
Kweli kabisa kakaangu.
Ah, sawa basi, mimi sio mkaaji dadangu, kwa sababu nimekuja tu kukupa taarifa. Acha niende nikaendelee na shughuli zangu.
Na kweli uwai, maana si unajua vibarua vyenyewe unaweza ukakuta ameshaikuwa mtu mwingine. Kwa hiyo fanya tu uwai.
Nishikie na hii simu, utaipeleka pale chaji kwa sababu imezima. Nishike vizuri jamani, kasimu kenyewe.
Utapata siku nyingine nzuri kakaangu.
Ah, sawa.